بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu wa Islam, tunamalizia mlango wa 61 aliuita Abul Laith Samarkandi kwenye Tanbihu al-Ghafilin, babu fadli lkasbi, mlango wa fadhila, mlango wa fadhila za kuchuma pesa na kufanya kazi. Huyu mlango wa Islam tumeupitia kipande cha kwanza, leo tunachukua kipande cha pili. Ni katika milango nadir, ni katika milango michache ambayo kwenye vitabu vingine haipo, haipewi nafasi kubwa kwenye vitabu vya ilmu, na ukikuta umetajwa mlango huyu kwenye vitabu vingine inakuwa ni kupita tu, lakini Abul Laith aliuweka mlango hasa na kupigia mbizi na kuchukua ya kule na ya huku na kutema cheche za nguvu kama kawaida yake. Na hii ni moja katika faida za hichi kitabu Tanbihul Ghafilin. Katika darsa liloisha tulikuwa tumesimamia kwenye kisa cha Suleiman annabii, si kukifasiri vizuri vizuri kutokamana na sababu tofauti. Acha tukianzia chenyewe, fadhila za kufanya kazi, unatafuta mpunga. Mtu mwenye fadhila zake duniani ni yeye kutokuwa mvivu na kutafuta pesa za halali. Na hii ni milango ya watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya wakisikia hii milango wanasema hapa ndo pahali petu sisi. Wanatafuta pesa mpaka wanakuwa wenda wazimu. Mtu anatafuta pesa mpaka anakuwa majinuni, anakuambia bana, hata dini imesema kutafuta bana, sio kulalalala. Wanafanya kazi mpaka wanamsahau Mola wao, watu wa Ulaya. Sasa huu ni mlango wa kwao, huyo ndo mlango wetu. Jariru Shair, mgovi wa Farazdaq, ndio alikuwa anapenda kuimba, anasema fala huwa fi dunya mudayian nasibahu wala arada dunya an dini shaghilu. Mtu mwema ni yule ambaye hakupoteza fungo lake duniani, hakukaa tu.
Na mtu mzuri ni yule ambaye dunia ikumshughulisha na dini yake, amekusanya vyote viwili, anajipatia fungo lake kiasi fulani duniani na pia asisahau dini yake. Sasa watu wa Afrika wengi utakutana wamejikita na dini, mashallah, dunia hawana kabisa, wala wafanye takazo na kazi maligala wapige stori. Watu wa Ulaya wakafanya aksi kinyume, so wakuja kutafuta pesa, wakatafuta hela, wakamsahau Mungu. Sasa mtu mzuri na mtu mwema, kama tunavyosikia dalili zetu leo tutazimalizia, ni mwenye kukusanya yote mawili. Sawa sawa. Kisa cha Suleimanu nabii hatukifasiri vizuri darasa liloisha, leo ndo pahali pake insha Allah. Warawa Hishamu ibnu Urwa an abihi, yani Urwa an Aisha radhiyallahu anha anha kana Sulaimanu ibnu Daud alayhima salam yakhtubu nnasa ala almimbar. Umuhimu wa kutafuta pesa na wa kufanya kazi iliwahi kumfikia Suleiman ibni Daud, anatoa darsa au anatoa khutba, wa inna fi yadihi, na katika mkono wake, kuna nini? Na katika mkono wake la khusan ya'malu bihi alquffa, katika mkono wake iko natoa khutba mimbarini, kwenye mikono yake pako majani. Khusan ni majani ya mti, iko anatengeneza chombo. Kuna vyombo walikuwa wanawekea perfume wanawake, vile vyombo vya kuweka perfume inaitwa kufa. Ndivyo jinsi alivyosema sahibu kitabu As-Sihah Tajul Lugha, anasema alqufa alqur'atu alyabisa, ni boga lilokauka. Warubama tukhidh min khus wa nahwihi, na hilo boga linaweza likatengenezwa kwa majani. Kahaiatiha tujalu fihi au tajalu fihi almar'atu qutnaha, mwanamke anakuwa anaweka pamba zake. Ni boga, yani chombo mwanamke anakuwa anaweka pamba zake. Kwa hiyo ni biashara zilikuwa zinahitajika, ndio biashara ya Suleimanu Nabii, yaani mpaka msikitini anafanya hiyo kazi kuonesha umuhimu wa kazi, au baadhi ma yu'malu, au kazi nyingine ambayo alikuwa akifanya kama sio hiyo, lakini alikuwa anakaa kabisa kwenye khutba, anashughulika, iko nafanya kazi yake. Ni kama hivi wewe uwe mfuma shuka, kama wanawake, kuna wakati kuna fuma shuka, kuna ongea na wenzake anapiga stori, au uwe mshonaji wa nguo, unashona nguo kwa unatoa darasa.
Naitisha wanafunzi wako wanakuja pale, uko na mashine yako, unawapa ilmu, uko unashona. Fa idha faragha nawalahu insana, akimaliza kutengeneza anampa mtu. Waqala idhhab bihi wa ma'ahu, idhhab bihi wa bi'h, anafika anambia bwana, nenda sokoni uniuzie. Hiyo yote ni kuonesha faida na fadhila za kazi. Waqala Shaqiq ibn Ibrahim fi qawlihi ta'ala, Shaqiq ibn Ibrahim anafasiri kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an. Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, laiti Allah tabaraka wa taala angewapa watu riziki zao zote, angewapa watu riziki zao, wangefanya ufisadi ardhini. Hii aya iko na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza tuichukue kwanza kwa Shaqiq ibn Ibrahim. Shaqiq ibn Ibrahim, Shaqiq ibn Ibrahim. Hii aya inapatikana katika Suratu Shura aya 27, walau basata Allahu rizqa liibadihi, laiti ningeliwafungulia waja wangu riziki zao, labaghau fil ardhi, wangefanya ufisadi ardhini. Tafsiri ya kwanza, inna Allaha azza wa jalla law razaqa alibada min ghairi kasbin latafaraghu watafasadu, latafaraghu watafasadu. Hiyo ni tafsiri yake ya kwanza. Kama Allah tabaraka wa taala angewaruzuku watu bila ya kufanya kazi, wangekuwa na wakati wa bure, taa libre ingekuwa ni ndefu, wangekuwa wana shughuli. Na mtu ukikosa shughuli la kufanya ni lipi? Utakaa kwenye kikao na teta. Ukiwa una shughuli utasafiri wakati wa jua, ndo huyu wakati mwezi wa sita wa saba mwezi wa sita na wa saba, watu wa Ulaya wanafanyaga vurugu mpaka roho inaweza kahama. Mtu anasafiri kwenda kula hewa wapi? Ameenda Kongo, ameenda Burundi, mtu anaenda India, Zanzibar. Yaani watu wanakuwa kama kuku zimetolewa kwenye karto. Unaona kuku mkizifunga kuku kwenye karto, asubuhi mkazifungua, yaani kuku zinafurahi, zinatoka kwenye karto zinafurahi mpaka zinakosa nafasi ya kwenda, zinaamua kuruka pale mbele ya karto. Sasa kwanza ruka ruka pale, yaani niende kulia, kushoto, mbele, nyuma, inakosa, inabaki na ruka ruka pale pale kwenye karto. Ndio watu wa Ulaya ikifika hizi kipindi wanakuwa wamekula mavakansi, malikizo kazini mwao, wanafurahi mpaka mtu anasafiri sehemu ambapo yani hamna tofauti. Sasa kama umesafiri labda unaenda kuona wazazi, umesafiri unaenda kumuona mgonjwa, umesafiri unaenda kumtembelea rafiki, una safari ya muhimu sana, lakini watu yani anakosa maelekeo, akai, anahangaika. Ndio Shaqiq anasema hii aya inafasiri kwamba kama Allah angekuwa anawapa watu bila kazi, riziki yako iko tayari, watu wangefanya ufisadi, watu wangemwasi Allah sana, kwa sababu watu unaona watu mara nyingi wanagombana kwa nini? Hawana kazi. Ukiwa uko na kazi utapata wakati wa kugombana. Walakin shughuluhum bilkasb walakin shaghalahum bilkasbi hatta la yatafaraghu lilfasad. Allah tabaraka wa taala akawashughulisha waende kazini watafute pesa. Kama hauendi kutafuta pesa utalala njaa, ili ufisadi upungue duniani. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili, kama riziki yako yote mpaka siku utakufa, Allah angekupa wewe mwenyewe ujiwekee nayo ule taratibu mpaka siku utakapokufa. Yani kama riziki yako utakufa na miaka 70, Allah akaikupa kwa miaka 20, hii ndio riziki yako mpaka miaka 70. Tungemaliza miaka ishaenea. Subhanallah, Allah ametupenda kweli. Yaani ni kama vile mtoto mdogo kafiliwa na wazazi wakamwachia pesa nyingi, mkimwachia ile pesa ataiharibu, mnamwekea naye, mnamuhifadhia naye, mnakuwa mnampa taratibu taratibu. Wabtalu lyatama hata idha balaghu nikah, wabtalu Allah anasema wabtalu lyatama hata idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, wajaribuni watoto mpaka wafikie umri wa kuoa. Nikiona kama kuna mwelekeo, wapeni mali yao. Waqala Said bn Musayyab la khaira fi man la yajmau lmala min hillihi fayukhriju minhu haqqahu wa yasunu bihi irdahu. Anasema Said bin Musayyab, hamna kheri ya mtu ambaye, hamna kheri ya mtu ambaye hajishughulishi na kukusanya mali halali, kisha anatoa haki fungo fulani ya ile mali yake. Innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhaba aljahim akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-saili wal mahrum. Wacha Mungu watakuwa kwenye pepo na mito, wakichukua humo kila ambacho Allah atawapa. Kwa nini? Kabla ya hapo si walikuwa ni watu wema duniani. Wema wao ni upi? Walikuwa usiku ni muda mchache wanalala, na mwishoni mwishoni mwa usiku wanamuomba Allah msamaha, kunuti kwenye witri ni mwishoni mwa usiku. Na katika mali zao wanafungu, mali zao za halali wanafungu ya maskini. Hamna kheri ya mtu huyu. Ni Said ibn Musayyab, sayyidu tabi'in, tabii mwema kuliko wote, ni mwema kuliko Hasan al-Basri, ni mwema kuliko Muhammad ibn Sirin. Kila tabi'i katika wanafunzi wa masahaba wanamjua yeye ni mwema kuliko yeye. Sayyidu tabi'in ndio kisha wanamuita, ndio anasema hamna kheri ya mtu ambaye ajishughulishi na kukusanya mali ya halali, anatoa fungo la Allah katika ile mali yake, wayasunu bihi irdahu, na ile mali yake anajitakasa heshima yake, kwa sababu kama una hela utaenda kuomba, watakusema. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qala, Umar ibn al-Khattab inasemwa amesema, ya ma'shara al-fuqara, ya ma'shara al-fuqara, enyi watukufu mafakiri, irfa'u ru'usakum wattajiru, jaribuni vichwa vyenu viwe juu mpate heshima. Heshima inakuja, fanyeni biashara. Heshima inakuja kujitafutia hela yako. Faqad wadaha at-tariq wala takunu iyalan ala nnas, njia iko wazi, msi wenye kuombaomba watu.
Warawa al-Awam ibn Hawshab an Abi Salih maula Umara radiyallahu anhuma annahu qala kana Umar ya'muruna an nashtarika thalath. Umar alikuwa anapenda kutuamrisha tushirikiane watu watatu, fayajlibu wahidun wayabiu al-akhar. Alikuwa anatuamrisha Umar tufanye urafiki watu watatu, tushirikiane, tusaidiane. Mmoja analeta bidhaa, mwingine anauza. Wayaghzu thalith fi sabili taala, fi sabili llahi taala, na mwingine anaenda kupigana jihad. Hichi kitu nataka ukielewe vizuri, nikikiacha hivyo utakielewa. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati wake dola ya Kiislamu ilikuwa na nguvu, wakafungua vijiji vingi Iraq, Sham, Masri, Ifriqiya. Ifriqiya nadhani ni Algeria, Morocco kule. Sasa akahitaji mujahidina wengi, pakatokea visa vingi wakati wa Umar. Ule mwanamke alikuwa analia anasema, tatawala hadha al-layl waswadda jawanibuhu watala alayya alla halila ulaibuhu alla khalila ulaibuhu alla halila ulaibuhu. Anasema huu usiku ulikuwa mrefu na ukawa mwingi mpaka imeshakuwa mausiku mengi, sina mume utacheza naye, mpaka nafika kusema kama sio kumwogopa Allah kitanda changu hichi kingetikisika. Kwani ni kwa sababu muda mrefu mume wake hayupo, yuko wapi? Vitani. Sio mada yangu hii, lakini ni kuonyesha kwamba wakati wa Umar alikuwa anahitaji sana watu kwenda kufungua vijiji, kwenda kupigana jihadi. Lakini watu toka jihadi wanaenda kufanya biashara, akawa anafanya watu watatu watatu wanashirikiana. Mkienda jihadi nyinyi wote, watoto zenu, familia zenu wataishi vipi? Akawa anafanya watu watatu wanashirikiana. Mtu mmoja kazi yake anaenda kutafuta bidhaa, mfano anaenda kulima au anaenda kuleta kuni, unaleta sokoni, unampa mtu mwingine, mwingine anauza, asha mwingine anaenda kwenye jihadi. Pesa utapata unampelekea, unapeleka kwao na yule mtu ambaye ameenda kuleta ile bidhaa, na unampeleka kwao na yule mtu ambaye ameenda kwenye jihadi. Kisha baada ya miezi 4, kama gisi alivyoenda kumuuliza binti yake, mwanamke anaweza akamsubiria mwanaume kiasi ya muda gani? Ni muda gani mwanamke anaweza kakaa hana mwanaume akavumilia kabisa? Binti yake akaambia miezi 4, na hii ni aghlab, ni mara nyingi kwa wanawake wengi, lakini sio wote. Kuna mwingine anakwambia hata siku 2 avumilie kwa mchezo. Ala kulli hal, watoto wa Islam, kaambia miezi 4. Sasa wanampelekea na yule miezi 4 kisha anarudi yule wa jihadi, kisha anafika anaenda yule mwenye alikuwa analeta bidhaa, yule wa jihadi anakuwa anaenda kuleta ile bidhaa, analeta bidhaa, kisha yule mwenye kuhusisha anaendelea kuuzisha, anagawa kwenye manyumba matatu. Miezi 4 kisha yule alienda jihadi anarudi, huyu mwenye alikuwa anafanya kazi ya kuuzisha anaenda na yeye. Hiyo ni siasa ya Umar bin Khattab, mpaka alipojua siasa ya wazungu kwamba wenyewe wameshakuwa na maendeleo, wanafanya aje tangia zamani. Wakati wa Umar wazungu kuwa na maendeleo, panakuwa watu haswa ni majeshi na wanapata mshahara wa ujeshi, panakuwa na watu hasa ambao ni wafanyabiashara, panakuwa watu hasa kama jinsi unaona leo hali jinsi ilivyobadilika, dunia nzima imeshachukua hali ya wazungu. Wakati wa Mtume swalla sallam hali ilikuwa sio hivyo, kutana huko mfanyabiashara unaacha unaenda kwenye jihadi, lakini wakaona wazungu wanaenda vizuri katika mpangilio wa dunia, wakachukua huo mpangilio wa dunia, na hiyo dalili kwamba wazungu katika dunia yao kwa vizuri tangia huko zamani, na ndio maana watu wengi tumefanya hijra tukaja kwenye nchi zao, na hata Waarabu wanafanya hijra kuja kwenye nchi zao.
Washaiu bishai yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwa. Maadamu amemtaja Umar, acha nitaje visa vingine viwili vya Umar. Kisa kingine cha Umar katika Sahihi Bukhari. Acha hichi sasa, wakati wake Umar radhiallahu anhu anapata darsa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawataki darsa liwapite, lakini wako na familia, wataishi vipi? Umar akawekwa na rafiki yake, anamwambia wewe ni siku yako ya kwenda kufanya kazi, tafuta pesa, mimi naenda kwenye darsa, napata darsa la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku ukitoka kule utafuta, mimi nakuja nakupa darsa la Mtume. Maanake mimi nakuwa Zoom yako, rekodi yako YouTube. Leo unapata mawaidha kwenye YouTube bila hata kuhangaika. Zamani watu walikuwa wanasumbuka, hawana simu, hawana YouTube, eh? Anaenda na hifadhi mawaidha ya Mtume yote Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kisha anaenda kwa yule jamaa usiku, amekuja na riziki yake, anampa ile mawaidha amesikia, anampa. Kesho tena Umar anaenda kazi, anaenda kufanya kazi, na huyu anaenda kuchukua elimu kwa Mtume, anamletea. Wakaona pia ana hivyo. Hiyo ni faida na gisi walivyopia elimu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutosahau dunia yako. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la duniani. Kisa kingine cha pili napenda kusikia watu wanakisema sana, sijawahi kukiona. Nimenuia leo nikitafute nikifanyie bahthi, lakini wakati ukanifanyia khiana, nikasomesha darsa tatu za Kiarabu, somo la tatu, la pili, la kwanza, na hivi panataka kuongezeka na somo la zero. Nikakosa wakati wa kufanya bahthi ya vitu vyote, lakini nimefanya bahthi ya vitu vingine vimechukulia muda, na tukiwa tunaanza tumechelewa, watu wa Afrika watatusamehe na kwa tukupuuza, na kwa tuko kwenye ilmu. Alhamdulillah. Hichi kisa napenda kukisikia, eti Umar akutanaga watu msikitini wamekaa wakati wa alfajiri au dhuhuri, aenda akarudi tena dhuhuri akawakuta au alasr, akafika na wachukua mkono akamwambia njooni, mko nataka mnafanya nini? Wasema tunamwabudu Allah. Familia zenu ni aje? Wakasema tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah. Akawachukua mkono akawapeleka mpaka shambani, akamwambia unaona ili shamba hili mwenye nalo ndo anamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea. Fanyeni sababu ndo mtegemee Allah. Hichi kisa sijakiona kwenye Tanbihul Ghafilin, na anakuwa anajitahidi kukusanya mahaba wa tabba abalei, akifikia kwa mlango anakuwa anajitahidi kuleta yenye yaliyosemwaga yote yakarushwa na upepo yakapeperuka yakapeperushwa. Anajitahidi kuleta vya sahihi na visivyokuwa sahihi. Kama unasikia visa vimetapakaa duniani vya uongo na vya ukweli, wengi wanavichukua kwenye Tanbihul Ghafilin. Nimeshangaa kwenye hichi kisa sikukiona kwenye darasa la kwanza hakikuwepo, nakumbuka na nyie kama mtakuwa nimesahau mtanikumbusha, mmesikia darasa hilo, na hii hamtasikia hicho kisa. Sasa sijui kama kipo au hakipo, lakini sisemi kama hakipo na mimi sijakitafuta. Fi nafsi shay, katika nafsi yangu pako kitu tu nitakitafuta, lakini inshallah, ijapokuwa mlango unaweza kaisha leo, lakini nitakitafuta siku nyingine nitakileta, nijue kama kipo au hakipo. Naam. Qala al-Awam فحدثني أبو صالح ورأيته مرابطا بالساحل قال نحن ثلاثة شركاء وهذه نوبتي في الغزو. Anasema Abu Awam, nikamdiriki Abu Saleh nikamuona yuko katika kambi huko vitani nchi kavu, akasema niko na tuko watu watatu tunashirikiana kupeleka maisha na gurudumu letu. Mimi hii ni turu yangu, hii ni wakati wangu wa mimi kuwa vitani. Kuna wawili kule wanahudumia familia yangu. Allahu akbar, lillahi daruka ya Umar. Qala sami'tu al-faqih Aba Ja'far rahimahullah ta'ala qala ruwiya an Abi al-Mubarak annahu qala man taraka as-suqa dhahabat muru'atuhu wa saa khuluquhu. Abil Mubarak anasema atakayeacha soko utu wake utapotea na tabia yake itakuwa mbovu. Kwa nini? Kwa sababu anasema hivyo, kwa sababu soko ndo ilikuwa ni sehemu nyeti ya watu kupata riziki zao wakati huyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kama leo ni mtu anaweza kaenda kupata riziki yake kwenye garaje ndo anapata riziki yake. Mtu mwingine akaenda airport, mtu mwingine akaenda kwenye kituo cha meli, mtu mwingine akaenda kwenye kituo cha basi, mtu mwingine ni dereva. Leo kazi zishakuwa nyingi sana, watu wanakula sehemu tofauti, lakini zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaka kula nenda sokoni. Ndio maana haya maneno kayasema, man taraka suqa dhahabat muru'atuhu. Kama ukiachana na soko, hatukuoni sokoni. Wakati wa Mtume kwa kama wakuoni sokoni, heshima yako itavuka, utajikutana huko patupu, huna utu, huna heshima, hata hutaheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu utaenda kuombaomba. Wasaa khuluquhu, na tabia yako itakuwa mbovu. Na hii ni kweli misdaqa li hadithi rasulillah, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawafiki hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawafiki haya kabisa. Alimwambia ile hadithi mashuhuri hata kwenye Arbaun Nawawiyya ipo, izhad fima inda nnas, yape nyongo yenye yako kwenye mikono ya watu, watu watakupenda. Ukiwa tabia kuomba watu watakuchoka. Wa an Ibrahima ibn Yusufa rahimahullahu ta'ala qala li Muhammad ibn Maslama alaika bisuq fa innahu a'azzu li sahibihi, alimwambia jihimize na soko, jihimize na soko. Kwa kweli soko ni kitu ambacho kinampa heshima mwenye nacho. Soko ni kitu kinampa heshima mwenye nacho. Dalili ya 699. Wa an Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Jabir bin Abdillah, Mtume anasema, Jabir bin Abdillah anasema Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, man gharasa gharsan au zaraa zar'an faakala minhu insanun au dabbatun au tayrun au sab'un fahuwa lahu sadaqa, atakaye otesha shamba au mimea akaja mwanadamu akala, labda uko na miti yako ya embe, mapapai, maepo, pakaja mtu akala, au ndege au mnyama ikala hata bila ridhaa yako, au mnyama wa kurarua, ni sadaka bila hata manuizi. Kuna sadaka, kuna hii katika ibada ambazo haongoji nia, ibada bila manuizi. Dalili ya 700 wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Anas bin Malik anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau qamat alqiyamatu wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'ata alla yaquma hatta fa in istata'a alla yaquma hatta yaghrisaha falyaf'al. Anas bin Malik anasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu Akiwa na kamti, uko na mti, mbegu, kikokwa, fa in istataa alla yaquma, kama utaweza usisimami mpaka upande uoteshe, basi fanya hivyo. Eh? Uko na kikokwa, uko na mti unataka kupanda, kama utajaribu, usiwi na haraka ukabaki unaotesha ule mti, ukakubali kupoteza wakati wako na uotesha, fanya hivyo, fanya hivyo, uoteshe ule, ukubali kupoteza wakati uko unaotesha ule mti, utakusaidia. Hii hadithi ameileta hivyo Abul Layth kwenye kitabu chake, alla yaquma, yani shughulika, acha stress, acha kwenda sehemu yoyote, poteza wakati wako, unaotesha mti, unatafuta pesa, fanya hivyo. Usiseme kama unapoteza wakati kwenye mambo ya urofa, au kwenye mambo ya ulofa. Sio mambo ya ulofa hayo. Na kuna matamshi mengine katika sahihu, katika Musnad Imam Ahmad, hii hadithi iko katika Adab Mufrad ya Imam al-Bukhari na Abdu bin Humaid kwenye musnadihi na Bazzar kwenye musnadihi, iko hivyo. Lakini kwenye Musnad Imam Ahmad Mtume anasema in qamat ala ahadikum alqiyama wa fi yadihi fasila, mmoja wenu kiyama kinaenea na kwenye mkono wake iko na kitu ambacho anaweza kaotesha kikasaidia, basi afanye hivyo. Qiyama ni kitu ambacho Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Qiyama mtu atatetemeka, ataogopa, atatishika. Qiyama ni wakati Allah anasema yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Mtu atamtupilia mtoto wake, mtaona watu wamelewa kwa uzito wa Qiyama. Lakini pamoja na huo uzito wote, Allah Mtume sallallahu anakuambia kama uko unataka kupanda mti wa kupata riziki yako, hata ukisikia Qiyama, endelea na upanda, endelea upanda. Shekh, hii yote ni kuonyesha fadhila za mtu kutafuta riziki. Hii hadithi ni sahihi, alisahihisha Sheikh Al-Albani. Sheikh Dr. Nasr, mwalimu wetu Dr. Nasa, tulikuwa naye kwenye muhadhara Alimani, Allah mhifadhi, akaitamka hii hadithi akaitolea faida zake mbili, nikafaidika kwazo. Miongoni mwa hizo faida anasema hii ni dalili kwamba tuache ule ubinafsi wa binadamu. Sisi tunapenda sana, yani nifanye kitu kitanufaisha mimi, kama kitamnufaisha mtu mwingine sifanyi. Yani mambo ya Kiafrika, mtu anakusanya mapesa, unakusanya mapesa, unakufa nayo, hatujue umewekaga wapi. Unakutana wazungu wanafanya budget ya miaka 100, utakuja kufa watoto wetu wajukuu. Ndio faida ya hadithi. Maanake kiama kikienea ukafa wewe, ule mti utafaidika nao, huenda wakaja watu baada yako wakafaidika kwao. Fanya hivyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kuonyesha umuhimu wa kazi. Ile mihadhara ya Lemani ilikuwa ni nyeti, mtu mwenye hajaisikia aende kuisikia. Allah wajaze Waislamu wa Lemani kutuitisha kheri na kutuashiria hizo mada tumezipanga kweli, alhamdulillah. Dalili ya 701, Wa an Makhul radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala iyyakum an takunu ghayabin au maddahin au ta'anin au mutamawitin. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, jikingeni msi watu wenye kupenda kusemana vibaya, watu wenye kupenda kusemana vibaya. Kusemana vibaya kwa nini? Kwa sababu si hauna. Kama hauna mtu mwenye anajaribu kutafuta, utafanyaje? Utamsikilia husuda, utamsema. Tizameni, mara nyingi haya mambo yanajitokeza kwa watu wenye hawana. Akalia anamsema shehe fulani kama anakula hela mayatima. Shekhe, mayatima ndio wanawalea, basi wao ndio wanalea mayatima. Ni kwa sababu gani? Yule shekhe kuna kigari chake kizuri na nyumba yake nzuri, anaanza kumteta. Ndio hadithi inakwambia jitahidini msiwe wenye kutetateta, kwa sababu masikini wanakuwa na tabia kuwateta wenye wako navyo. Basi yule ana nini, huyu anasema drug tu, kwa sababu yeye hana. Mtu mwenye kuwa navyo mara nyingi anakuwa anasema maneno kama hayo. Hadithi inasema iyyakum an takunu ghayabini, jilindeni sana msiwe wenye kupenda kusema sema semana. Na kama una kazi utakaa unasemana maligala marefu. Wewe unafanya ligala kuanzia mchana mpaka usiku, una kazi kweli wewe? Au madahin, msiwe mwenye kusifusifu sana. Kusifu anakusudia unaenda kumsifu mwenye anavyo ili akupe. Au taanin, au kuwatusi watu amekunyima. Au mutamawitin, au wafu hai, wafu hai. Hadithi hii ina vipondo hii kabisa, hadithi ina vipondo. Watu wasemaga msipige vipondo kwenye darsa, sikilizeni vipondo vya hadithi. Yani an yaj'ala nafsahu kalmayit la yashtaghil bilkasbi, ni yule mtu mwenye afanyi kazi, ndio yanamtokeaga haya manne. Tumesema wangapi? Ghayabin, madahin, taanin, mutamawitin, manne haya yanamtokeaga mtu ambaye hafanyi kazi. Dalili ya 702 wa an al-A'mash an Abi al-Makhariq qala kana Rasulullah sallallahu, hii hadithi hukumu yake sabaka takhrijuhu, anasema hadithi hii tayari ameshaizungumza hukumu yake. Bora msiiona, sikumbuki hadithi ya mwandishi, ni mwandishi sikumbuki na sio vyepesi kusahau mimi, acha nihakikishe. Alhamdulillah tumeshakuwa na wepesi wa kufanya utafiti. Ni wewe tu labda ndio hujui, lakini wenye kujua utafiti ni mwepesi, walillahi alhamd. Unaweza ukakawia kidogo, lakini nitauleta tu mwisho wa darasa. Hadithi hii ina hukumu gani? Maana mwandishi anatuambia au alihakikisha kitabu anasema kama ameshaitaja hukumu yake, lakini mimi sikumbuki. Ameitaja wapi? Je, kwenye kitabu hichi cha mambo ya biashara na pesa? Kama ni katika hichi hichi, kumepita siku ngapi? Sio siku nyingi, takriban mwezi hatujasoma hichi kitabu, na siwezi nikasahau hadithi kwenye mwezi mmoja. La, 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 la. Kama hii hadithi kama hii nyeti ya kipondo nisahau kwenye mwezi mmoja, la. Wewe unaweza kukusudia huko nyuma, au unaweza kuwa alisahau yeye mwandishi, lakini ala kulli itatafutwa hadithi hii na itakokotwa tujue hukumu yake. Dalili ya 702 kana anasema an Abi al-Makhariq qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma ashabihi idh marra alayhim arabiyun shabun jild. Mtume sallam siku moja alikuwa pamoja na maswahaba zake, pakapita mbedui kijana mbichi amekaza kweli, watu wakiona sema la, huyu kakaza huyu dongo wa zamani. Faqala Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma wayhahu law kana shababuhu wa quwwatuhu fi sabilillah kana a'zam liajrihi. Abu Bakar na Umar wakamsema yule jamaa, wakasema da, huyu hizi nguvu zake hizi Angezipeleka hizi nguvu zake na huu ujana wake angeuweka akatumia katika njia ya Allah, katika jihad, ingekuwa ni ujira mkubwa kwake huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaambia, la, sikilizeni kwambie, in kana yas'a ala abawaini kabiraini liyuinahuma fahuwa fi sabilillah, kama hivi hamjamuona kwenye jihadi huyu jamaa, lakini anatumia ujana wake na nguvu zake kwa sababu ya wazazi wake wawili wazee ili awasaidie, basi jueni kama kwenye jihadi, iko kwenye jihadi. Wale wenye wanachukua wazazi wao wanawapeleka kwenye nyumba za wazee, wasikize vizuri. Wazungu wanatufundisha vibaya, eti bana, wewe maisha yako ni wewe na mke wako, eh? Eh, wengine ni aje? Wengine wazazi wangu wenyewe maisha yao sashaisha, washakuwa wakubwa hao, wana haja. Ni juu lako, ni wajibu kwako kuwahudumia wazazi wako wakiwa hawana uwezo au wakiwa washakuwa watu wakubwa, maana walikuhudumia huko mtoto wewe. Ndo hadithi inasema ikiwa kwamba huyu jamaa hamumuoni kwenye jihadi, lakini yuko kwenye stress za kwenda sokoni na kurudi kwa sababu ya kutafuta riziki ya wazazi wake vizemba wawili, basi anaandikiwa kama yuko kwenye jihadi fi sabilillah. Unaona hilo jambo lidogo. Hadithi inaendelea, wa in kana yas'a ala auladihi as-sughur fahuwa fi sabilillah, na ikiwa pia ana watoto wadogo ndo apatikani kwenye jihadi, kwenye stress za kuwahudumia watoto wake wadogo, basi pia yuko kwenye njia, anapata thawabu za jihadi. Uko na watoto wadogo, unaenda kazini, unatafuta pesa ili uwaondolee hali nzito, uko kwenye jihadi. Wa in kana yas'a ala nafsihi liyastaghna ani nnas fahuwa fi sabilillah, na pia kama ni kwa sababu ya nafsi yake anaenda kutafuta pesa ili asiombiombi watu, pia yuko katika njia ya Allah, ili asinyanyue mkono anaenda kuomba watu, yuko katika njia ya Allah. Subhanallah. Yaani ukienda kufanya kazi kwa sababu usiende kuombaomba, uko katika njia ya Allah tabaraka wa taala, unalipwa kama kwenye jihadi. Wa in kana yas'a riyaan wa sum'atan fahuwa fi sabili shaitan, lakini kama anaenda kutafuta pesa na kazi ili watu wamsifu, jamani, ule jamaa sio jamaa kabisa, anajitahidi ule jamaa anatafuta pesa, unaona gisa amekuwa smart, unaona gisa anahudumia familia yake, kuna pesa na nini, unataka sasa ujinyanyue mbele za watu, onekana kuna mpunga. Kuna watu wanakula hela za haramu, Sheikh, kuna watu wanafanya kazi za maajabu eti kwa sababu bana ni dharura awe na pesa. Watu wanakula hela za maajabu. Mkisikia siri za watu ni problem, moto Sheikh, kwa njia ya shaitani. Mtu unaenda kuuzisha kwenye duka la nguruwe, anafanya kazi za wazee, anaonyesha wazee nguruwe na pombe, eti bana, unaona bana, Ulaya hakuna kazi za halali. Unaenda kwenye duka pale, unakaa kwenye kesi, watu wakija kununua pombe wanalipa wanakupa hela, wanalipa, wewe ndio wanachukua, unawapisha pombe na nguruwe. Problem kwenye njia ya shaitani. Balaith ametumaliza Sheikh, ametuacha ndembe ndembe, ametoa faida nyingi sana ambazo sijazionaga zingine. Hadithi yenyewe hukumu yake ni aje? Dhaifu. Hii hadithi ni dhaifu, lakini akhrajahu Ibn Majah, iko Ibn Majah 4000 121 wa Tabarani al-Kabir 6007 an Imran bin Husayn wadhaafahu al-Albani fi Dhaif al-Jami' 1722 bilafdhi inna Allah yuhibbu abdahu al-mu'min almutaaffif aba al-iyal. Iko na matamshi yake huko, Allah anampendaga mja wake muumini ambaye haombiombi, mwenye watoto. Wadhakara al-Iraqi fi takhrij al-Ihya hadith inna Allah ta'ala yubghidhu ash-shabba al-farigha. Na al-Iraq akasema kwenye kitabu cha Al-Ghazali Al-Ihya kwamba kuna hadithi nyingine kule kwamba Allah anamchukia kijana ambaye hafanyi kazi, Allah anamchukia. Qala lam ajidhu, Al-Iraq akasema hiyo hadithi sijaiona, maana yake haipo kwenye vitabu. Kuna hadithi ziko kwenye vitabu, hata kama unasikia zimezagaa, ndio ile ile ya Umar ya kuingia msikitini, niko na uga nayo, nitaitafuta tu, isiwe katika zile hadithi watu wapokezana wapokezana, hazipo. Hii hadithi ni dhaifu, lakini kuna hadithi nyingine katika kuandaa kwangu muhadhara wa Ujerumani nimeiangukia nikaiona katika hadithi ambazo niko nazo katika daftari zangu, nikajipanga nitaitoa, lakini sikuitoaga kwa kutokana na muda. Inataka kufanana hii, sijawahi kuitoa hata mara moja, na huenda wengi miongoni mwetu hawajawahi kuisikia. Ngoja niiseme hapa. Hii hadithi iko na fiqhun daqiq, iko na faida ya nyeti kwa kweli. Nitaisema hiyo faida nikishaisema hadithi. Aha. Hadithi yenyewe inasema yafuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa peponi, iko nataja watu wa peponi kina nani? Hadithi gharibu wallahi, na maajabu kweli. Inataka kufanana na hii hadithi, lakini kwenye baadhi ya jumla, ndio hii nimeiangukia, alhamdulillah. Na ni hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Anna Rasulullah sallallahu qala yawman fi khutbatihi, Mtume aliwahi kusema siku moja kwenye khutba yake, ahlul jannati thalatha, watu wa peponi ni watatu, watu wa peponi wako watatu. Dhu sultanin muqsit mutasaddiqin muwaffaq, ni mtu ana uwezo, mwadilifu, anatoa sadaka sana, amewafikishwa. Wa rajulun rahimun raqiqul qalb likulli dhi qurba wa muslim, na mtu mwingine ana huruma, roho yake ni nyepesi kwa kila ndugu yake, abagui ndugu, na kwa kila Muislamu anavyo katika familia yenu, yupo navyo, yeye ndio yuko mitoni miongoni mwenu, anawakumbuka mashangazi zake, anakumbuka binamu zake, anakumbuka mama zake, baba yake na mama yake, ndio usisemi, hawatupili familia yake. Huyo anapendwa na Allah na ni mtu wa peponi. Na Muislamu labda rafiki yake, jirani yake amsahau, iko na roho nyepesi maskini. Ndio ule mtu anakutana anataka kusafiri kwenda Afrika, mpaka mizigo inazidi. Hii mizigo haitapita, inazidi vilo. Yani anakubali tu kupoteza wakati pale kwenye airport, anaweka weka kwa sababu ya fulani rafiki yangu, sitaki nifike bila sina zawadi fulani, mzazi wangu fulani amenifanyaga jambo lizuri fulani. Huyo mtu wa hivyo Allah anampendaga, ni katika watu wa peponi, watu watatu wa peponi au ni wawili watatu.
Huyu ndio iko na mushkila, nataka tumuikalie kidogo. Wa afifun dhaifun mutadhaaf dhu iyal. Ish hada? Hili imeshangaza sana. Afif au mali, dhaif lakini mdhaifu, hana uwezo, mutadhaaf amedhoofishwa tena watu, manake hana nguvu za kufanya kazi, hana kazi. Dhu iyal, iko na watoto wengi. Hapa sasa, je, ukiwa hauna kazi unaruhusiwa kuzaa watoto wengi au ziwe uzazi? Haikubaliki shehe. Unawasikia habari vizuri, mwamko Ulaya mnaziwia uzazi, eti mnaogopa njaa na watoto wako na pesa yao, inakatazwa shehe. Wewe Mtume anakuambia swalla sallam, oweni wanawake wenye kuzaa sana. Alikuwa kama hauna pesa. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia katika dhambi kubwa kubwa kumuua mtoto wako kwa kuogopa njaa. Mpaka Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaq, msiwaogope, msiwaue watoto zenu kwa kuogopa njaa. Katika kuwaua watoto, kuziwia mimba, kuziwia uzazi kwa kuogopa njaa haijuzu. Shekhe, watu wa Ulaya wenyewe usiwaulize, wanafanya hivyo, anaogopa njaa. Wengine sasa ni hatari, ni habari nzito. Anaogopa nini? Unajua, eti mtoto atamnyima fursa ya kutafuta pesa kwenda kufanya kazi. Hataki kuzaa watoto wengi, hatakuwa na muda. Ukitazama sheria inapendekeza sana mtu kuzaa ama kuwaruzuku, hiyo kazi ya Mola, sio ya kwako wewe. Ni kuendeleza hadithi, wa ahlun nari khamsa, wa motoni ni watano. Aldhaifu alladhi la zabra lahu alladhina hum fikum taba la yatbaun ahlan wala mala. Dhaif, hana faida yoyote, ye ni mkia tu, hana yani familia wala mali, ambaye ni mtu anafanya vibaya. Walkhainu alladhi la yakhfa lahu tamaun wa in daqa illa khan, na mtu mwenye tamaa ambaye tamaa yake haina mpaka, hata kitu kidogo kiko vipi atafanya khiana. Wa rajulun la yusbih wala yumsi illa wa huwa yukhadi'uka min ahlika wa malika, na mtu ambaye kukikucha kukikuchwa yeye anaendelea na kudanganya na kukhadai kwenye familia yako na kwenye mali yako. Tapeli shekhe. Ndio kauliza watu wa nyumbani gisi wanasumbuka. Ukiwa na gari nyumbani, beni au bis taxi, kama haukuwa dereva mwenyewe, basi ulimpa utajiri dereva. Mimi niliwahi kukaa sehemu dereva wa bisi shekhe anakuja usiku, anamwambia bosi mwenye kazi hakupata hata tano. Huyo akili yake iko sawa? Nimeona kwa macho yangu shekhe, usidhani nazidisha, kwa macho yangu. Bosi anataka kuchanganyikiwa, wewe unachukua bisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, hukupata hata 100 ya Burundi, 100 hakupata shekhe. Ndio anasema jinga huyo. Wadhakara albukhl walkadhib washinzir alfahash, akamtaja na mbakhili, muongo na mtu mwenye kupenda uovu. Rawahu Muslim. Kwa hiyo tunamkusudia mtu mwenye familia hana pesa, amezitafuta kazikosa. Hadithi tunaendelea ite macheche inaweza kufanana na hii hadithi dhaifu kwenye baadhi ya jumla zake, lakini bila shaka hadithi hii dhaifu inaweza kuwa ni maana yake ni sahihi. Dalili ya 705, wa an Ibni Umar radhiallahu anhu an nabii sallam annahu qala, Mtume anasema inna Allah taala yuhibbu kulla mu'minin muhtarifin abal iyal, Allah anampenda kila muumini ana kazi japokuwa kuna watoto wengi. Unaona inafanana hii.
Uko muumini, una watoto wengi na uko na kazi. Mtu uko na watoto wengi na uko na kazi isiyowahudumia wale watoto, siwezekana. Yaani ile kazi yako haikupi nafasi ya kuwahudumia wote. Allah anakupenda. Wala yuhibbu alfarigha as-sahiha, hampendi mtu mwenye amekaa zake iko na nguvu zake hana kazi. La fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, duniani hayupo, akhira hawamuulizi aslan. Dhaifun, akhrajahu Abu Daud fi zakati fi man tajuzu lahu almas'ala. Na hii hadithi pia ni dhaifu, ameitaja Abu Daud kwenye mlango wa zaka katika watu ambao wanajuzu kuomba. Kuna watu wanajuzu kuomba. Dalili ya ilikuwa ni hadithi ya 1641. Wa Ibn Majah fi tijarati bab bai'i al-muzayada. Na Ibn Majah ameipokea hadithi hii kwenye kitabu cha biashara, kitabu cha biashara kwenye Sunani Ibn Majah, kwenye kitabu cha Waislamu. Waislamu kuna vile vitabu vyao visita, ukikutana hadithi humo mara nyingi inakubalika. Vitabu visita, kuna kitabu humo na mlango wa biashara, ameiweka kwenye mlango ule wa biashara ya kuzidisha zidisha. Min hadithi Anas wadhaafahu al-Albani fi al-Mishkat, lakini Imam al-Albani anasema ni dhaifu. Na ndio ile hadithi inafanana ile Iraq amesema kama haipo, lakini hii ipo katika vitabu vya Kiislamu, lakini kuna udhaifu fulani, ingawa maana yake ni sahihi kutokamana na mlango jinsi ulivyotangulia na dalili zilizotangulia. Dalili ya 704. وعن جعفر بن محمد عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج إلى السوق ويشتري حوائج أهله. Mtume صلى الله عليه وسلم alikwenda sokoni kuemea. Fasuila an dhalika faqal, akaulizwa akasema, akhbarani Jibrilu alayhi salam faqala man saa ala iyalihi liyakfihim ani nnas fahuwa fi sabilillah. Akasema aliulizwa Mtume, na wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam unatoka unaenda sokoni kuemea, si ungewachia watumishi au wafanyakazi na nini, au mwachie mke wako ndio anaenda kuemea kule nyumbani wake ndio anaenda kuemea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Jibril ameniambia kwamba atakaye piga tambo kwa sababu ya familia yake awatosheleze usiende kuombaomba katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi na yenyewe ni dhaifu inavyodhihirika. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam fasalahu minhu haja. Hadithi hii dalili ya 705. Jamaa mmoja kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, akamuomba. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ama fi baitika shay? Pia kumuomba Mtume, nipe Mtume, kwa vibaya. Mtume akamwambia, wewe nyumbani kwako huna lolote chochote kwako, ndani kwako hauna chochote kabisa. Qala bala ya Rasulullah, akamwambia Mtume, nani mwenye atakuwa ndani kwake hamna kitu chochote? Niko navyo, niko na vitu vyangu kule ndani. Nini uko na nini? Akasema halasun qad takhriqu ba'dhuhu au qad takharraqa ba'dhuhu. Naam, hivyo ndio kisa inavyosomwa. Halasun qad taharraqa ba'dhuhu. Akaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio niko na halasun. Halasun ni nini? Katika vitabu vya lugha kama Jamharatu Lugha wanasema kisaa yutrahu ala dhahri al-ba'ir au al-himar wal-jam' ahlas, ni kile kinguo wanakuwa wanatandika juu ya punda au ya ngamia ili usinuki ile harufu ya punda, unaweka pale unapanda. Akasema ndio kitu ambacho tuko nacho nyumbani, maanake wamekosa hata mrago. Una dharau mrago, mkeka analega mrago. Watu walipitia maisha mazito Sheikh, watu walipitia maisha ya kulala kwenye mrago. Msisahau mlipotoka jamani, kumbukeni haki za Allah katika hizo mali zenu mmepata. Mtu analalia kile kinguo kikavu kigumu kinakuwa juu ya punda, ndo anaweka analala. Anasema, anaambia mtume, yani maskini mpaka ndo kitu analalia hicho. Anaambia mtume tena, anaambia mtume kishaanza kuchanika chanika.
Usiniulize ukajua kama kitatoa faida yoyote, kimeshaanza kuchanika chanika. Wa nahnu najlisu alayhi, ndio tunakalia. Tukitaka kukaa kutandika nyumbani, tupata mgeni na nini, tutakula tunatandika hicho. Wananamu fihi, na ndo tandiko letu, godoro letu. Ya subhanallah, watu wapitia maisha mazito. Wanajalu ba'dahu tahtana wa ba'dahu fawqana, na kuna wakati ndo tunakiweka kinakuwa kama nyumba yetu vile. Wa qas'atan naakulu fiha, tuko na sahani moja ndo tunalia. Wanashrabu fiha, hiyo sahani tunalia ndo tunanywia. Wanaghsilu fiha ruusana, tukitaka kuosha vichwa vyetu, kuoga, ni hiyo hiyo sahani. Sahani ndio ya kulia, ndio ya kunywea na ndio ya kuoga. Ya ila watu wamepita kwenye maisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msishangae hayo maisha baadhi ya watu wakati wa Mtume. Kuna wengine walikuwa wanatembea vifua wazi kwa sababu hawana nguo, bali kuna wengine wa binti walikuwa hawatokagi nje, hawatokagi nje. Kwa nini? Kwa sababu hana nguo jilbabi. Mwanamke utatembea kifua wazi, mwanaume anaweza kutembea kifua wazi, inaeleweka. Mwanamke wanabakia tu ndani, hawatoki. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itini bihima jami'an, Mtume akamwambia, naomba uniletee vyote vyote, naomba uniletee navyo, navitaka. Faatahu bihima faakhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi. Darsa wallahi ni nyeti la leo. Mimi nilikuwa nasoma nasikia raha, nasikitika kuona limekuwa wakati mwingi, lakini watafaidika watu ambao watakuwa wamekosa, rekodi zitarekodiwa. Imetoka nje ya uwezo wangu. Faatahu bihima faakhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi waqala, akamwendea navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akavichukua. Waqala man yashtari hadhain, akaenda sokoni kuviuzisha, akaambia nani aniuzie hivi viwili? Mtume anauzisha vitu gani? Hivi vitu vimeshaharibika hivi, hivi vitu vishaoza, hivi vitu vishaoza. Mtume naye atanunua hivi vitu, vitu vishachanika chanika. Aqala rajul, kwa ile heshima ya Mtume, mtu mmoja akamwambia ana akhudhuhuma bidirham, Mtume mimi nitavichukua kwa dirham moja, mimi nitavichukua kwa dirham moja. Faqala ala man yazidu ala dirham, Mtume akasema kuna mtu anaweza akazidisha kidogo, maratain, azidishe mara pili. Faqala rajulun akhar ana akhudhu bidirhamain, mtu mwingine akamwambia Mtume mimi nitavichukua kwa dirham mbili, naweka dirham mbili. Faatahuma iyahu wa qabada dirhamain, Mtume sasa akampa, akafika anachukua zile dirham mbili. Wadafaahuma ila rajul, akafika anampa yule jamaa. Waqala la ishtari biahadihima taaman wahmilhu ila manzilik, akaambia nenda ukachukue dirham, chukua dirham moja uende ununue chakula upeleke nyumbani kwako. Washtari bil akhari qaduman wa atini bihi, na dirham nyingine uende kununua kisu nijie, shanunua kisu nijie. Faatahu fashadda lahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam udan biyadihi thumma qala intaliq wahtatib wabi'. Mtume alipomjia Mtume sallam, Mtume akafika anampa fimbo, akaambia nenda porini ukate kuni unijie, wala araka 15 yauman, jaribu ujitahidi sana nisikuoni mpaka siku 15 zipite ndio nikuone hapa. Fadhahaba waktasaba ashrata darahim, akaenda akaleta kuni, akaingia sokoni, akafanya biashara yake, akapata dirham 10. Fashtara bibadhiha taaman, unakosa hapa kwangu, Kwa nini hawakuweka alif? Tuone sehemu nyingine. Naam, sehemu nyingine pako hivi: fashtara bibadhiha taaman wa bibadhiha thawban, zile pesa zishakuwa nyingi, akanunua nguo, akanunua na chakula. Faqala Rasulullah alaysa hadha khairun laka min an tajia yawma alqiyama wa mas'alatuka fi wajhika nukta sauda la yamhuha illa an-nar. Akaambia kama ulifanya vizuri kuliko na kaleo naombaomba siku ya Kiyama uje kuombaomba kwako kuko usoni, kisha kama nukta vile nyeusi haitopakuswa isipokuwa na moto. Ukiwa naombaomba unaingia motoni. Mtu anapenda kuombaomba anaingia motoni. Hadithun dhaifun, hadith dhaifa bidhaif Sheikh Al-Albani. Lakini hii hadithi iko na baadhi ya hadithi zinataka kufanana nayo, hazina kisa hicho kirefu, lakini kuna hadithi inataka kufanana nayo. Nimewahi kutoa hili darsa la khutba wameniomba nyumbani Burundi mwaka jana, nitoe khutba ya kuhusu kazi, kwa sababu hii ni dhahira inapatikana sana nyumbani, watu wafanyi kazi, watu wanakaa kwenye ligala kuanzia asubuhi mpaka usiku. Nikatoa khutba, nikatoa baadhi ya hadithi sahihi zinawafiki hii, ukiingia kule utaziona. Waqala ba'dhu alhukama la yanbaghi lilaqili an yanzila baladan laysa fiha khamsa. Imamu Abu Layth anafunga mlango wake na vile virutubisho vyake vitano vitano, anasema haifai mtu kuingia kwenye kijiji hakuna vitu vitano. Ukifika kwenye kijiji hakuna hivi vitu vitano, hama nenda kwenye kijiji kingine, fanya hijra. Sultanun qaim, pako kiongozi ana uwezo wa kutoa jambo na hukumu, anapeleka nchi. So ile nchi kiongozi haheshimiki. Kifika nchi kiongozi hana kauli, hana heshima, hama. Wa qadin adil, pakawa shehe kadhi mwadilifu. Kifika ukakosa shehe mwadilifu, hama. Wasuqun qaim, na soko watu wanaingia kufanya biashara. Kama unafika mji hamna soko, hama. Wa naharun jar, mto wenye kutiririka, kama hamna utaroa vipi? Hama. Wa tabibun hadhiq, na daktari mjuzi, kama hayupo hama shehe. Kuna nchi zingine madaktari waongo waongo shehe, watapeli. Kwanza yeye mwenyewe masomo yake alipita kwa utapeli, alikuwa anatrishia. Si utaua watu wote shehe. Mimi kuna mtu mmoja ananiambia kule nyumbani, wallahi kazi za udaktari kazi za maajabu. Eti siku moja walikuwa wako na zahanati yao hivi, wakaja mgonjwa wakampima, kutana iko na anaumwa kichwa, lakini wakaja kutazama kutana hawana dawa ya kichwa. Jamwambia hatuna dawa ya kichwa, mtamwambia aje? Huyu ni mteja, atarudi hela zirudishe, aje kuja na hela mwekee hizo dawa tu zingine zingine, dawa za homa, mpeni aende atoe hela. Waongo shekhe, waongo. Kule nyumbani kila ka ugonjwa mtu unaenda hospitali, wanakupachika vinini, unatuma pesa. Ukiumwa kichwa unaenda hospitali, mafua unaenda hospitali. Huku Ulaya sivyo, ukienda hospitalini wakupokea, unaumwa kichwa, unaumwa mafua, nenda ukanywe maji mengi. Unaumwa tumbo, unaenda hospitalini, tumbo la kuuma tukienda kunywa maji mengi, kichwa kinakuuma, lala, pumzika. Mafua una mazoezi, sio kila kitu unaenda hospitali unakunywa vinini vile kila saa vidonge vidonge vinakuja kuwa mambo yengine. Jamani, punguzeni vidonge. Kwa hiyo kijiji kikiwa na madaktari kama hao wafanya hijra. Waqila li ba'd alhukama ma khairu almakasib, mmoja katika wana wa hikma akamwambia, tuambie kazi nzuri. Qala amma khairu makasibi dunya fatalabu alhalal lizawali alhaja, ama kazi nzuri ya duniani ile kazi ya halali ili usiombi. Walakhdhu minhu wal-akhdhu minhu liuddati alibada, ni ile kazi ambayo utachukua fungo utaweza kufanya ibada, itakupa utapata chakula ule ili ufanye ibada. Wa taqdimu fadli zadi yaumi alqiyama, kazi ambayo itakuruzuku kuweka pamba ya safari ya siku ya Kiyama. Wa amma khairu maksab alakhira, Ama kazi bora ya akhera, fa ilmun ma'mulun bihi nashartahu, elimu ambayo unaiweka kwenye vitendo kisha ukaizagaza. Wa amalun salihun qaddamtahu, na vitendo vizuri ambavyo umekadimisha. Wa sunnatun hasanatun wa sunnatun hasanatun ahyaitaha, na sunna nzuri ilisaulika ukaihuisha ukaifufua. Qila wama sharru lmakasib, kwa kweli haya maneno uradiduhu wa fi halqi ladhidhu shahdi wassuk, nasikia kama kuna utamu kwenye koo yangu, maneno mazito. Wa khitamuhu misk, alimalizia mlango wake maneno yanukuliwa. Wama sharru lmakasib, ni kazi gani yenye shari? Qala amma sharru makasibi dunya faharamun jamaatahu, ama shari ya kazi duniani, kazi ya haramu, ukakusanya ukapata pesa ukawa tajiri. Wa fil ma'si anfaqtahu, kazi ambayo unafanya maasi ndo yani unapata pesa unaweza kuzitoa kwenye maasi. Unachanga mchango wa kununua sare ya harusi, nguo mnavaa wanawake kwenye harusi, sare, mko uchi na kisha mnaposti. Unachanga mchango wa harusi ya mziki, hizo pesa ni pesa za shari, zitakupokea kuwa siku ya Kiyama. Waliman la yutiu rabbahu khallaftahu, unachukua hela yako unarimbikiza kwa sababu ya watoto zako waovu au kwa sababu ya mke wako muovu. Wa amma sharu makasibi al-akhira, ama shari ya kazi ya akhira, fa haqqun ankartahu hasada, pindi utakapokataa haki kwa husda, ni kazi mbaya ya akhira. Naam. Kuna wakati wanakufikishia haki, bwana, hili jambo sio hivyo. Kwa sababu ya husda unamhusudu yule aliyekufikishia, unakata ile haki. Kuna watu wako hivyo. Sisi wenyewe tujipigie mfano, tumefikisha dawa, tukawa tusikia watu wanatusema wanatuhusudu bana, unaona washehe wanatoka Saudia hawa, washehe wanatoka Saudia hawa, ndio kuchonganisha watu. Habari tunaletewa watu wanatusema eti mwe mnampenda tu shehe wenu, shehe ni mmoja. Unakutana zile haki, tukaambia bana, hapa ziko yenu, mnakula hela ya riba, wakakataa. Hiyo ni kazi ya shari sana ya akhera. Unakataa kufata haki eti kwa sababu ya kumhusudu fulani, watu wanamsikia, ana wanafunzi wengi, unamhusudu au anapingaga tu vitu twako tutamu, unajipenda zako uende kwenye harusi ya mziki, anapiga koti, shehe huyo piga koti kwenye harusi ya mziki, anatetemeka naye kama vijana, anaweza kuwa kuwa mtu mkubwa mkubwa, anatetemeka naye kama vijana bana, shehe usikia haya. Kuna wengine wanaumbua, amejificha amejificha, ewe na wewe ndio shehe wetu, anakuwa mkali sana, unavaa koti, unavaa koti, basi mkuu Myahudi, basi kazi nguo za Waarabu wanatoa fatwa. Kuna mwingine shehe, mtu anasafiri, wallahi ni mtu wa mawaidha shehe, anasafiri anakuwa kuvaa kanzu eti watamtizama wazungu. Sasa wewe mtoaji wa mawaidha, tambo cha shekhe wetu Shekhe Yahya Allah mhifadhi, alikuwa anasema wewe sio teni yako, hiyo sio teni yako, kila mtu kuna teni yake, jeshi na teni yake. Mzee naye alikuwa anapenda kutoa mfano zamani, Allah mrehemu, anasema Vitalo na Interstar. Wewe mchezaji wa Vitalo unavaa kanzu, unavaa jezi la Interstar. Watakupasia mpira mtajifunga. Mashehe wako na vivazi vyao. Anza akasema mwenye kusema Sheikh Yahya bana, Sheikh Yusuf sio wale washehe wakubwa wakubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen yuko Sheikh Ibn Uthaymeen amenukuu kwa Sheikh Ibn Taymiyyah kwenye Iqtida Sirat al-Mustaqim, kitabu cha Sharhu Iqtida Sirat al-Mustaqim, na kinukuu kwa sababu watu maduati wako Ulaya hili wamelipinga, linawasumbua.
Kama ni kwa kupenda dunia maskini, so wote, baadhi yao. Kama ni kwa kuogopa wazungu, kama ni yani, manake kutojihisi kama Waislamu tuko na heshima yetu Waislamu, kuonekana kama uko Muislamu si aibu. Kama ni kitu gani kinawasababisha wanakuwa wanaogopa kuvaa kanzu? Unakutana na shekhe anashindwa kuvaa kanzu, shekhe, mpaka kuna wengine wanakuja kubadilishia kanzu kwenye baadhi ya majukwaa, anaogopa kuvaa kanzu shekhe, apita hapo anaogopa kuvaa kanzu. Kwanza msikie Ibn Taymiyyah kidogo. Anasema Ibn Taymiyyah, anna almusharakata fi lhadyi dhahir turithu tanasuban wa tashakulan baina almutashabihain. Sikuwa nimeandaa hichi kitu, nilikuwa sikuandaa kwa kweli, nilikuwa nishakisomaga tu, lakini nimefungua tu kitabu nikakiangukia, alhamdulillah. Anasema Ibn Taymiyyah, musharakatun anna almusharakata fi lhadyi dhahir, kufanana na mtu kiuwinje inarithisha kufanana na mtu, turithu tanasuban wa tashakulan baina almutashabihain, kufanana na mtu kiuwinje inasababishaga mfanane, yaqudu ila muwafaqatin ma fi lakhlaq wal a'mal, kufanana na mtu kiuwinje inakupelekaga kufanana na mtu kitabia na kivitendo. Wa hadha amrun mahsus, anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, na hili jambo lipo linaonekana. Fa inna labisa thiyaba ahli lilmi mathalan yajidu min nafsihi nawan dhimamin ilayhim, mtu mwenye kuvaa nguo za wale wa elimu anajisikia sikia kama yuko mwana wa elimu. Wewe siku unaenda kuoa, sio unavaa joho wewe, unavaa joho na kilemba, siku unaenda yaani unajisikia uko shehe wewe, kwa kuulize fatwa, utatoa fatwa wapi wewe? Walabisa lithiyabi ljund almuqatila mathalan yajidu min nafsihi nawa takhaluqin biakhlaqihim, mtu ukivaa nguo za jeshi teni, yaani unajisikia unaweza kamnyanyua mtu kampiga, huna nguvu. Wayasiru tabuhu mutaqadiyan lidhalika illa an yamnaahu mani. Watu wa Ulaya, vaeni kanzu, acheni kuogopa, sikudanganyi mtu kama kanzu ni kivazi cha Waarabu. Sasa na Kiarabu si kivazi na lugha ya Kiarabu si lugha ya Waarabu. Soma sasa Qur'ani kwenye kibembe, acheni hoja hoja za kishaitani. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, shaitani anakufungulieni anakufumieni hoja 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 mbovu mbovu ili muwajadili watu wa elimu. Sasa hapo dalili iko ya kuvaa kanzu. Asikia sasa Ibn Uthaymeen ndio anasharehesha, anasema fa ahlul ilmi lahum zayyun makhsus, wana wa elimu wanakuwa na nguo zao khasa. Fanzur mathalan, tazama mfano alana indana fi Saudia ghalibu almashayikh منذ زمن غير بعيد لا يمكن أن يمشي في السوق إلا وعليه مشلح، أما الآن فقد توسعوا، فلو وجدت 10 وبينهم رجل يلبس مشلح عرفت أنه الشيخ. كذلك لا يلبسون العقل أيضا، وهذا في كل مكان. والحقيقة أن هذا ليس غريبا ولا بشيء منكر، لأن تميز العالم على الأقل يجعل من كان جاهلا به ولا يعرفه يستدل عليه بهيئته. Anasema tazama mfano Saudia, kuanzia wakati sio mrefu mashehe alikuwa hawezi kuingia sokoni isipokuwa yuko na joho. Hiyo ndio ada ya mashehe, hawezi kuingia sokoni hana joho. Anasema ukikutana watu wa 10, mmoja wako na joho, moja kwa moja joho ndio shehe. Atatizamani, ingia kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube, kuna video wanafunzi wanarusharusha wa Suleiman Ruhaili, Sheikh Abbad nani. Utaona wanafunzi wengi tumevaa hivi sisi. Ukimwona mwenye yuko na joho, huyu ndio Sheikh Abbad, huyu ndio Sheikh Suleiman Ruhaili, huyu ndio Sheikh Saleh Sindi.
Huyu ndio Sheikh Fauzani. Kadhalika anasema hivi, mashehe pia wa Saudia hawavaagi tule tuwagale tule tuweusi. Ukimkuta mtu anavaa kale kaagale, huyo sio shehe. Kwa hiyo anaendelea anasema, na hili jambo la mashehe kuwa na teni zao sio jambo la ligeni, kwa sababu shekhe kwa ufupi inabidi apambanuke, mjinga ajue kama yule ni shehe, nikitaka kuuliza swali niulize swali, au akalu shay astadili kwa kivazi cha shekhe. Mama na nyinyi, mzee wangu mmoja tulimwambia bana, karibu huku. Ah, sasa basi sio tuwe mashehe tuvae kanzu pako kivazi cha mashekhe mathalan. Mashekhe siku hizi wa nyumbani tunavaga nini? Tunavaga joho na tunavaa na nini na kofia. Ndio mashehe wengi wa nyumbani wanavaa joho na kofia, hasa hasa wakiwa kwenye minasabati, kama ni kwenye muhadhara, kama ni kwenye minasaba mikubwa mikubwa, kama ni hafla fulani, shehe utamjua kwa joho na kofia zile za Kitanzania. Ndio mashehe wa nyumbani wanavaa mara nyingi wengi wao. Pako wadogo ambao wanaweza kavaa kilemba kile cha Saudia na joho kama kisi tunavaaga sisi, pako wadogo. Almuhim, hiyo ndio haia ya mashekhe. Kwa hiyo Muislamu unataka kuvaa kanzu kama kawaida na kofia. So jisemesha sasa, kumbe sasa hii kanzu ni za mashehe, sisi mama tuzivaa vaa ili ujulikane kwa Muislamu na kupa ni watukufu wa Kiislamu. Nimerefusha kidogo na nimeanza mwanzo, nimeanza nimekawia, na muona leo ukhti alikuwa naomba tumalize mapema, lakini acha nisameheni nimalizie na kitu kamoja ka mwisho, ni muhimu sana, nikikaacha kanachanganya watu sana. Kuna visa utakutana navyo kwenye saha, kuna visa utakutana navyo kwenye saha, kwenye uwanja au kwenye ilmu, visa vya watu wema wa kufanyaga kazi vinaweza vya kuchanganya, sema sasa, mbona mmetuambia kama kutofanya kazi ni jambo libaya, ni jambo libaya sana, mbona sasa tumekutana. Hata mtu anaweza kauliza hilo swali, nataka nitibu hilo tatizo. Hata Mtume swalla sallam baada ya kupata utume, Mtume alikuwa hafanyi kazi, alikuwa akula kwenye baitu mali muslimin, kama ilivyoashiria kwenye darasa iliyoisha, waalamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. Mtume alikuwa hafanyi kazi. Mtume alikuwa anafanya kazi alipokuwa kijana, hajapata utume kwenye mali ya Khadija, lakini alipopata utume kufanya kazi tena. Sasa mtu anaweza akachanganyikiwa akasema, bali mtume alikuwa anafanya kazi, alikuwa anakula kwenye baitu mali muslimin, nyumba ya mali Islam, katika zaka kwa fungo lake, inakuwa vipi? Pia hata Abubakar radhiallahu anhu alipotawazwa kuwa kiongozi baada ya mtume kufa, alitaka kwenda kwenye biashara yake kama kawaida sokoni, wakamsimamisha kina Abubakar, kina Abdurrahman bin Auf, wa nimeashiria hicho nadhani hicho kisa. Wakamwambia utaendaje vipi, utaenda vipi sokoni? Akaambia niko na familia, utakula vipi? Wakaambia watu watakuja kukatie kesi wa kukosi huko sokoni, utakuja sokoni, ofisi yako itakuwa sokoni. Hivi ushakuwa khalifa tu muslimin, tutakuwekea fungo kwenye nyumba ya mali ya Waislamu. Na hilo utakutana hata kwenye ulamaa wengi. Hata Ibn Jauzi alikuwa yeye kwa kusoma, alikuwa anasoma ilmu mpaka akaachaga kufanya kazi. Na kisa cha Abdullah bin Umar na Abu Huraira wakati wamezozana kwenye masala katika masail ya ilmu, Ibn Umar alikuwa anasema mtu akisalia jeneza anapata milima miwili ya thawabu sawa na mlima wa Uhud. Wakaambia hiyo hadithi unaijua hiyo. Abu Huraira rafiki yako amezidisha. Yeye anasemaje? Ukienda kuzika unapata miwili, mmoja tu, miwili. Akasema Abu Huraira hadithi anasema hadithi nyingi sana bana. Maanake kuna walikuwa sasa kwa na shubu na Abu Huraira tu hadithi nyingi na alikuwa na miaka midogo. Wakafanya dibaa Ibn Umar na Abu Huraira. Abu Huraira kama mimi nimsikia mtume anasema, Ibn Umar akasema mimi sikumsikia anasema yoyote. Abu Huraira akasema mimi nimsikia anasema yoyote. Wakaenda kumuuliza Aisha, Aisha akampa haki Abu Huraira. Ibn Umar akasikitika akasema, laqad farratna fi qararit kathira, nasikitika wakati wa Mtume swalla salam tulikuwa tunaenda kutafuta pesa, tunaenda kufanya kazi, tunaingia sokoni na nini. Abu Huraira alikataaga kufanya kazi, akawa pamoja na Mtume kila fasi ya Mtume akienda anamshindikiza sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, akakataa kufanya kazi na chakula chake Mtume ndio alikuwa anampa.
Ndio Ibn Umar anasikitika sana, sisi tungefanya kama Abu Huraira tukaacha kufanya kazi tukachukua elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kisa Mtume amemsupport Abu Huraira. Na kisa kingine cha Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa hafanyi kazi kwa kusoma elimu, alikuwa kazi yake ni kula elimu. Na Imamu Nawawi, na visa viko vingi tushaviashiria kwenye, ukifuata kisa cha Imamu Nawawi tumeashiriaga, ukifuata kwenye kisa cha Ibn Taymiyyah hatujamalizia tukiashiria. Visa viko vingi vya wana wa elimu walikataa kufanya kazi kwa sababu ya elimu. Sasa tutakusanya vipi hivi visa na hii point hapa ndipo panachanganyaga hata baadhi ya watu wa mawaidha, tunataka tuwatibie hili tatizo. Ni kuongezea Baitul Qasida mtu mwingine wayajudu Abu Darda bil-i'radi an at-tijara litalaqi alwahi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda na yeye aliachaga kufanya biashara, alikuwa ni mtu wa biashara, akaacha biashara, akakataa, sitarudi kufanya biashara ili nipate wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku atakufa. Sasa mtu anaweza kauliza inakuwa vipi sasa hizi habari? Bali Asubuki huyu ni mmoja katika ulama wakubwa, ndo hichi kisa chake kwa kifupi kitatujibia hili tatizo letu kwa elimu. Mlango mzima unahamasisha kufanya kazi, lakini tumetaja majina ya watu wenye heshima zao waliacha kazi. Anajibu Asubuki anasema, lamma tazawaja Taqiyu Subuki rahimahullah ishtarata waliduhu ala ahli zawja alla yasalu waladahu taqiya shay'an min hajati almanzil. Wakati Taqiyu Subki, huyu ni mmoja katika ulama wakubwa, Allah marehemu, alikuwa wakati wa Ibn Taymiyyah, alipo oa baba yake aliwapa sharti watu kwao na mke wake, akaambia msithubutu kumuomba mtoto wangu riziki ya mke wake. Wa idha ma aradu shay'an raja'u ilayhi wa dhalika raghbatan min alwalid fi kamali tafrighi walad lililmi hatta la yanshaghila dhihnuhu bishay'in yusrifuhu an kamali tahqiqi alilmi wanubugh fihi. Akamwambia mke wake, lolote ukiwa na haja hapa kwako usimuombe mume wako, ndio niombe mimi ba mkwe. Kwa nini? Alitaka mtoto wake azidi kutafuta elimu, kwa sababu kwenda kufanya kazi na kujishughulisha na haja za nyumbani inaweza ikakufanya usibobei katika elimu. Kama mtasikia watu walibobea kwenye elimu na kuacha kazi kumesababisha. Kwa hiyo tunapata faida ni hii, ikiwa kwamba uko na sehemu nyingine ya kuuma riziki ambayo si ya wewe kudhalilika kwa sababu ya elimu, unaweza ukaacha kazi. Ikiwa kama unasema mathalan una sehemu ya kuuma riziki kama hivi hapa, mzazi wake mwacheni mtoto wangu atafute riziki, niachieni mimi nitahudumia familia, basi hapo unaruhusiwa kuacha kazi kwa sababu ya kutafuta ile elimu au jambo la kiakhira. Kwa kifupi, ndio utachukua hivi visa vyote vya hao ambao waliacha kufanya kazi kwa sababu walikuwa nafasi ya kuuma riziki ambayo sio ya udhalili. Lakini ile sehemu ya kuuma riziki ya udhalili utasimwangwa, utasemwa vibaya, utatetwa, utasutwa vidole, unaenda kuombaomba na nini, hapo hauruhusiwi. Au hizi hadithi zote ambazo zimekupiga kipondo zinakuhusu wewe. Wallahu a'lam. Maswali madogo, usiku umeenda mwingi, ufike tunapumzika. Ni wageni inshallah, kesho nitakuwa niko na safari. Allah tupeleke kwa salama, turudishe kwa salama huko South Africa. Naam, karibuni. Usiku umeenda mwingi kabisa leo, nimeona watu kwenye Zoom wako wadogo kweli. Imani sijui hata kama iko hewani, awape nafasi watu wenye kuuliza maswali, lakini nasikia shauri atafungua microphone. Naam.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Naam, wayako.
Naam, wacha tumkaribishe dada yetu hapa Rahmata, nakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Ujambo shekh wangu,
Alhamdulillah, tujambo, tuko salama. Alhamdulillah.
Nimelala naota unakuja kunichumbia, nikashangaa. Ni kweli? Naam shekhe, Allah kulipe kheri, lakini ninge
Ah, ah,
unacheka. Ni kweli nimelala naota hivyo. Sema shekhe, nilikuwa nasema hivi, wewe unasogeza masaa kwa karibu, unaanza vile saa 2:30, saa 3 unakuwa ushaanza kwenye ushaweka maiko kwenye mdomo unaanza kuongea, ndo watu watakufuatilia, lakini unaanza darasa saa 5 za usiku, subhanallah, watu washalala na wengine wana kazi.
ah, na, na, naam, naam,
Na mshahara wangu nimetaka unikumbushe jina la huyo mtu ambaye ulisema alikuwa mama kuliko Hasan al-Basri,
naam. Kwanza asante kwanza
anaitwa nani? Alikuwa ni Mkuraishi. Hilo ni swali la kwanza.
Said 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 ibn Musayyab. Ah, una maswali mengine? Naam. Mm.
Said ibn Musayyib. Swali la pili kwa haraka haraka, Sheikh, unajua hapa Ulaya kazi ya uganga ya unesi ni tofauti na kama Afrika. Hapa unesi unajikuta unamsafisha mzee sehemu zake za siri, hiyo mwanamke au mwanaume. Je, inajuzu kufanya hiyo kazi? Unajikuta kwa mwanaume anaenda kumsafisha mwanamke au kwa mwanamke anaenda kumsafisha mwanaume, inajuzu hiyo kazi katika dini? Ni haramu au ni halali?
Naam, naam, naam. Ah, kwanza nimetanguliza samahani kwa kuanza nimechelewa kuanzia saa 12 kwenye madarasa, yaani nimejaribu lakini madarasa yameenda kikokota. Saa 12 kwenye mstari wa kwanza, somo la tatu la Kiarabu saa mpaka saa 1 saa 2 somo la pili mpaka saa 2 somo la hivyo, yani kuna masomo matatu. Sasa mpaka kuandaa hii darasa pia ndio kajikuta nimeanza nimechelewa, na hii yote ni kwa sababu wiki nzima sikutoa darasa, nilikuwa nimebanwa sana, akisha kesho nasafiri, sikupendelea niache huu mlango katikati. Kisha kuna mlango mwingine wa kwenye aqida ya Alwajiz nimeacha katikati, sikupenda na wenyewe nilikuwa nataka niutoe jana, lakini wapi, wakati ukanikatalia, na kesho ndio nasafiri. Nimetaka nitoe tena mwingine kutana wakati umeniishia, basi ikawa ni udhuru hivyo, lakini inshallah tulikuwa tunajaribu jaribu kadiri tuwezavyo tu, tunaanza mapema. Najua huu mlango ni mlango nyeti sana kwa kweli. Kama kuna wengine wapenda gawa hiyo live kwa sababu waulize maswali yao, lakini ndio hivyo, ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu, vitu ambavyo hauwezi ukavidiriki vyote kwenye usawasawa, usiache basi hata vingi miongoni mwake. Swali lako lizuri kweli umeuliza la ndani ya mada kabisa, na Ukht Rahma unajulikana kwa maswali yako mazuri, wanakusema wa mbali na wa karibu katika hilo. Ukhti Rahma ana maswali yake mazuri hata kama ni wa mbali wa karibu, unielewa, au aswadiq wal adu, rafiki na adui wote wanashuhudia. Kuhusu kazi hiyo uliyosema, msaidizi wa mganga, nesi, mumaridh au mumaridha, iko tofauti ya nyumbani. Nyumbani nakutana na nesi ndo anazalisha nyumbani, nesi sasa kaupere mpaka wananipigia simu, ananiambia bana, mdiriki dada yako anataka kufa. Eh, nini? Kaenda hospitalini, nesi akachukua akajifanya ni daktari, kampa madawa bila kumpa serumu, na ugonjwa wake unakatazwa hiyo. Basi hivi anatetemeka, jungumira. Yani nyumbani wanabahatisha, wanafanya yani, maana kazi za hawa wasaidizi wa daktari hazijulikani, kazi za daktari hazijulikani, vurugu vurugu, yani watu wanaishi kwa bahati, watu wengine wanakufa bado wangaliki hai. Sasa huku Ulaya sivyo ilivyo, wenyewe na kazi zao zinajulikana, hawa wanesi na daktari wana kazi zao. Miongoni mwa kazi zao ndio hizo za kumsafisha mwanaume amsafisha mwanamke, mwanamke amsafisha mwanaume. Kama ni mgonjwa inavyodhihirika, wallahu aalam, inajuzu kwa sababu sheria imemruhusu mwanamke kumshika mwanaume ikiwa ni katika kumtibu na mwanaume kumshika mwanamke ikiwa ni katika kumtibu. Mtume swalla salam alikuwa anatoka na wanawake kwenye jihadi kwa sababu ya kuwatibu wagonjwa.
mujahidin, na bila shaka na kuwanyanyua wagonjwa, watawanyanyua, watawashika. Hiyo ni kazi ya wanesi wa kiswahabiati wakati wa Mtume wanawanyanyua, wanaenda wanawatibu, wanawatibu na wanawanyanyua na wanawashika bila shaka. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, ikiwa kama itajitokeza hali ya mgonjwa kumsafisha kwa sababu ya kumtibu, hiyo inajuzu. Lakini ikiwa ni hali khasa, yani maanake ni kazi hasa ya mwanaume kuwasafisha wagonjwa wanawake, mwanamke kuwasafisha wagonjwa wa kiume, ndio kazi yake hasa, hiyo inakuwa haipendezi, inakuwa haipendezi. Labda iwe sio kazi yako hasa, kazi yako mathalan ni kutayarisha madawa ya daktari, kazi yako ni kupiga sindano, kazi yako ni kuweka serumu, kazi yako ni hizo. Ikajitokeza mgonjwa kuna wakati anahitaji kusafishwa, ikajitokeza hiyo hali sawa, hiyo inakubalika, ni halali, haina shubha. Lakini ya shubha ni ile kama nesi una kazi yako hizo hizo ambazo zimesemwa na ingine uko na kazi yako nyingine hasa, kazi yako ni kuwasafisha hao wagonjwa, hiyo ni kazi yako wewe. Katika hizo kazi zako zote, na hiyo imo tena, unakutana ni wanawake, wewe ni mwanaume, hao na wanaume, wewe ni mwanamke, inakuwa haipendezi. Wallahu a'lam. Naam, Ibrahim, kuna swali lingine?
Naam shekhe, kuna ndugu zetu wawili wamepandisha mkono na wenyewe.
Naam, mashallah, jalala watu wa Ulaya, karibuni.
Naam, tunamtanguliza Shamsa inshallah, nakaribishwa.
Shamsa ni mtu wa Australia, wenyewe wako asubuhi hivi ndio wao wanakucha. Naam,
Kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa barakatuh.
Shehe, niko na maswali mawili. Swali langu la kwanza, jana nilikuwa naangalia visa vya mitume na maswahaba. Kuna kwa kipindi unaangalia visa vya mitume na maswahaba. Sasa nikawa naangalia kisa cha Nabii Adam alayhi salatu wassalam, nikasikia wanasema kwamba aliwahi kuoa mwanamke wa kijini bif, kabla hajamuoa Bi Hawau. Hilo ni sahihi au vipi? Na kama ni sahihi na kama sio sahihi utuambie, maanake tuache kwa tunaangalia hivi visa, maana naona kuna kauongo wanakuwa wanatia juu. Ndo first time nimesikia kwamba Nabii Adamu aliwahi kuoa mwanamke wa kijini before amuoe mama yetu Hawa. Swali langu la pili, shehe, unakuta kuhusu haya masuala ya kazi yenye unasema funga mlango Musa kuhusu masuala mada ya leo gisi umeongelea, mashallah, mada nzuri, Allah kubarik. Huku kwetu nakuta kuna mtu anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu haswali.
Amin.
Akija nyumbani ndo anaanza kuunga swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na la isha, yote anaswali same time.
Tarawih, habari tarawih.
Yeah, anaswali same time. Hiyo swala yake inakubalika au ukimwambia anasema ndo kazi inayomuingizia kipato, yani there is no way, hamna tena, yani hamna gisi zaidi afanye tu hiyo kazi, na kule hawawaruhusu kuswali, wanakuwa ni busy na kazi kutwa nzima. Hapo vipi shehe? Swali zangu ni hizo mbili.
Lako swali lako wa alayki salam, swali zako nzuri sana ukhti Shamsa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, wallahi. Suna kama hii mada ndo mada ya watu wa Ulaya. Ndo mada yao, ndo maana ukitizama wengi ni watu wa Ulaya hawakulala. Watu wa Afrika ni wadogo. Namuona Suleiman ndo katika watu wa Kongo, mashallah, mashallah. Allah amjaze kheri, sio wepesi mtu wa Afrika kuwa hewani saizi. Kwa kweli kazi nyingi za haramu Ulaya zipo. Hiyo kazi tuanzie ile swali, ndo swali nyeti. Hiyo kazi haramu, huyo mtu hana udhuru mbele ya Allah. Kwanza sala zake hazikubaliki, akishajua sala zake hazikubaliki. Hapakuwahi kuchanga dhuhuri na alasri wakati wa magharibi na isha, hichi kitu hakipo abadan. Kuchanga dhuhuri na alasri kwa sababu ya kazi kila siku haijuzu. Kuchanga magharibi na isha kwa sababu ya kazi haijuzu. Siku hizi Ulaya wanachanga magharibi na isha haijuzu. Hiyo swala haikubaliki abadan. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wenye kusali. Hapana wenye kuacha sala, wenye kuacha sala wako na hukumu zao zingine za ukafiri, Wenye kusali ndio adhabu kali itawapata. Watu gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wenye wanafanya mchezo na sala zao. Ulama na watu tafsiri wafasiri, mchezo wa sala ni kusali sala nje ya wakati wake. Kazi ambayo haikupi ile fursa ya kusali sala kwa wakati wake, hiyo sio kazi ya halali, kazi ya haramu, iache. Nenda kutafuta nyingine ya halali, Allah atakupa. Sheikh, unamchakia Allah. Kwani ulikuja Ulaya ulikuwa na kazi? Si Allah ndiye alikupa, na huenda ulimuomba Allah dua akupe. Na Mtume anasema taraka shay'an lillah awadahu khairan min, atakayeacha kitu kwa sababu ya Allah, Allah atampa bora kuliko chenyewe. Ukisubutu kufanya kazi kama hiyo, hizi dalili za kuonyesha kwamba wama sharru lmakasib, tuambie shari ya kazi, kazi yenye shari. Mwanahikma akasema makasibu dunya fa haramun jamaatuhu, amma sharru makasibi dunya fa haramun jamaatuhu, ni ile kazi ambayo ni haramu, hiyo ni kazi ya haramu, haijuzu. Sali tarawih kinyume na Ramadhani, dhuhuri 4, alasri 4, zinakuwa ngapi? Zinakuwa 8. Magharibi 3, zinakuwa ngapi? 11. Isha 4, zinakuwa ngapi? 15. Yani zaidi ya tarawih. Wewe ni kuhamahama tu, ni kuhamahama, haijuzu. Ama Adam mke wake wa kwanza alikuwa ni Hawa. Hiyo inapingana kwanza na kauli ya Mswahili mmoja, alikuwa anahamasisha kuoa wake wawili, akasema hivi, mnakalia mwanamke mnakataa tusioe wanawake wengi. Hata Allah alimuumba Adam na Hawa, hakumuumba Adam na yeye, alimuumba Adam na Hawa, hakumuumba Adam na yeye. Yeye si mmoja, Hawa si wengi. Kwa Kiswahili kisema Hawa, ukiwa ni watu wengi unasema hawa watu, au unasema yeye watu, utasema hawa watu. Kwa hiyo Mswahili akasema Allah alimuumba Adam akamuumba na Hawa, yani Hawa wengi wanawake, ndio akasema huyo jamaa. Kwa kifupi, sio kweli hizo habari, hizo ni habari za Abu Nuwas za uongo uongo, visa vya uongo. Na katika uongo wake kuna wengine wakwambia Yajuja wa Majuja ni watoto wa Adam, lakini hakuwazana Hawa. Nani aliwazana nani? Eti Adam siku moja amelala kwenye udongo akajiotea, yale maji yake ya uzazi akachangana na udongo, ndo wakaumbwa kwayo Yajuja wa Majuja. Uongo. Yajuja wa Majuja na watoto wanachangia wanatoka kwenye ukoo na Waturuki, wanachangia na Waturuki nani wazazi, ba mdogo na ba mkubwa, na ndio maana hata sifa zao ukizichunguza kisi Mtume anavyowasifia ni kama Waturuki. Tutachukua inshallah visa vya kwenye ashratu saa, kwenye alama za kiyama inshallah. Hicho kitabu chaga kiaidi mara nyingi utasikiaga habari za Yajuja wa Majuja, sio zile habari tu warefu wengine wafupi, hasa kweli ni kama tu Waturuki kisi unaonaga ni wafupi wafupi wamekaza. Hizo habari za kuoa chini sio kweli, ni uongo mtupu. Ama kuonaona hizi filamu za visa visa, ulamaa katika kuziharamisha baadhi yao wametoa hoja kama hizo. Kwanza panakuwa uongo miongoni mwao, panakuwa visa dhaifu, kunakuwa hata pako mambo ya shiriki, kuna shiriki kisa vile ile filamu ya Yusuf walipoingia pale kwa mzee Yakubu, alipoingia mzee Yakubu kwa baba yake Ishaka amekufa, atawassalu biruhika atawassalu biruhika alqudus, amesema hivyo neno linataka hivyo, na jisegamiza kwa roho yako takatifu. Hii ni bid'a au ni shiriki? Unaomba maiti. Kwa hiyo hizi filamu ziko na vitu vingi vibaya vibaya, ndio maana ulama wakaziharamisha, kwani pako vitu dhaifu, vitu vya bid'a, pako vitu vya shiriki, isipokuwa tu baadhi ya watu wamejihusisha, ikiwa kama kuna watu wenye wanajua dini wakakuwafasiria wakupambanulia vitu ambavyo sio sahihi, hapo inaweza ikajuzu, kwani kwa sababu vile visa hasa katika TV mtu anazingatia sana kuliko kusikia mawaidha, na hii ni haki, walhaq haqu yuqal, hiyo ni haki na haki isemwe. Ukiona zile filamu unazingatia kisa kuliko hata kwenye mawaidha, na TV ni katika ala za kileo za kuzagaza haki. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen akasema watu wa batil wanaweka batili zao kwenye mitandao ya kijamii leo, kwenye YouTube, kwenye ma Facebook, ma WhatsApp, na nyinyi umo umo ingieni kuweka haki, wafanyieni zahma umo umo, yani wafanyieni msongamano umo umo ili haki itangazwe. Naam, wallahu a'lam. Allah yazaik.
Naam Sheikh, naona ndugu yetu Abu Uthaymin naye anakaribishwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama, alhamdulillah.
Naam. Mi kuna mtu huyu kaniambia nimuulizie swali kwenye hilo swala la kuhusikana na kazi za hapa. Anafanya kazi kwenye majumba ya wazee, wanalialia wazee. Sasa hizo hali zinatokea sana za ni mwanamke za kuwasafisha wazee sehemu za siri, vitu tofauti tofauti. Yani kuna mazingira ambayo fulani yasioridhisha especially kwa mwanamke kuifanya. Hiyo hali anakutana nayo sana. Sasa sijui hapo hiyo imekaaje, maana mwanzoni ulikuwa umeongelea kwenye masuala ya manesi na madaktari. Huyu sasa ni kazi kwenye zile nyumba za wazee, kwa hiyo inatokea kama hiyo masuala ya kuwasafisha inatokea sana sana mara kwa mara. Huyo vipi hukumu yake? Na kitu kingine labda nipenda kukumbushia tu kuhusiana na swala la Ibn Taymiyyah, ile sira naona bado hujaimalizia inshallah.
Naam, Aba Uthaymeen, kweli sijamaliza ile sira ya Ibn Taymiyyah, nilikuwa shaanza darasa mbili, hata watu wa Sauza wamenikumbusha sana. Tangia mwaka jana naenda Sauza sikuimalizia. Nakumbuka darasa langu la mwisho ilikuwa ni kipande cha pili cha Ibn Taymiyyah. Subhanallah, ona mwaka mzima unapita sijamaliza sira hii. Allah tuwafikishe kwa kweli, subhanallah. Ni kutokana na safari zimekuwa nyingi sana hichi kipindi, walillahi alhamdu wal minna, neema, lakini biidhnillah tutaimaliza maadamu vitu viko kwenye vimesajiliwa, alhamdulillah, tutajua jinsi ya kuanza. Allah tuwafikishe, tukirudi tu tutaanza. Na sababu nyingine, wakati tuliporudi tulikuwa na magonjwa ugonjwa, kutokana na nguvu nyingi tumetumia kwenye safari na kipindi cha baridi, baridi ni nyingi huku kwetu, na baridi inamdhoofisha mtu sana, lakini Allah tunamuomba tupe nguvu mbeleni huku tuweze kupambana na mambo kama hayo. Ama swali lako la kwanza kuhusu hizo kazi za wazee ambazo ndio nyingi huku Ulaya, mlango utakaofuatia utakuwa ni mlango wa 62, babu afatil kasbi walhadhari anil haram. Dosari za kazi. Baada ya Abu Laith kukuhamasisha kufanya kazi, hakusahau kuleta dosari zinazopatikana katika kufanya kazi na kutahadharisha watu kazi za haramu. Hizi kazi za wazee watu wanazifanya sana Ulaya, ni kazi za haramu hasa hasa ikiwa kwamba mtu utamhudumia mzee katika ukiwa mwanamke ukahudumia wazee wanaume mpaka wavua nguo na kutazama sehemu zao zile za siri na kuwapa pombe na nguruwe, zinakuwa hizo kazi ni haramu hivyo. Na ikiwa ni mwanaume akahudumia wazee wa kike inakuwa ni haramu. Allahumma, ikiwa kwamba hauwapi haramu au wapi pombe na nguruwe, ikiwa kama wapi pombe na nguruwe kisha wakawa ni wazee vikongwe ambao hawana shahwa, wanahitaji msaada, hapo inaweza ikawa ni halali. Kama vile vile inaweza ikajitokeza ukawa na jirani yako mzee wa kike, hiyo hizo hali tulikuwa tunasikia nyumbani tena, kuna mzee fulani hana watoto, mzee wa kike hana watu wa kumhudumia, kumsafisha, haja kubwa hapo hapo, ndogo hapo hapo, na ni kulala na ngoja kufa. Akajitokeza mtu kijana akaenda kumhudumia, akamsafisha, akamhudumia, akampa chakula, hiyo inakubalika. Na katika hizi kazi za wazee zipo baadhi ya kazi hasa nishazisikia huku kwetu. Unakutana wewe ni mwanaume uko na mzee wako wa kiume peke yake, unamhudumia tu peke yake mzee wako mzee wa kiume, hiyo inakubalika. Au ni mwanamke unamhudumia mzee wa kike peke yake, hiyo inakubalika. Kwa kifupi, ikiwa kama humpi nguruwe na pombe, inakuwa inakubalika. Kinyume na hivyo, Kazi nyingi ambazo ziko Ulaya katika hiyo hali, kapombe lazima katakuwepo, kanguruwe lazima katakuwepo, na unakutana mpaka mtu mwingine anakuambia kuna wakati hata wewe mwanaume unaenda kuhudumia mzee wa kike bado ungali na nguvu zao, ungali na shahawa, au mwanamke anaenda kuhudumia mzee wa kiume ungali na shahawa, unakutolea macho. Hiyo yote inakuwa vijuzu. Wallahu almusta'an. Allah tusaidie. Nadhani tumemaliza kwa swali lingine mara si ndio?
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wa iyyakum wa iyyakum, jazakumullahu khair. Acha tuombe dua ya mwisho. Allah tujalie tu tusafiri salama na turudi salama. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Allah tunakuomba utupe kukuogopa, kutakupata kutuweka mbali na maasi, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak. Allah tunakuomba utupe taa itakayotufikisha kwenye pepo yako, maana kuna watu wengine watafanya taa ibada, lakini hazitowafikisha peponi, huenda zina ikhlas, huenda ni za bid'a. Wa min yaqini ma tuhawinu bihi alaina masaiba dunya. Allah tunakuomba utupe yaqini, vifua vipana vitakavyotuonyesha mitihani ya duniani midogo. Watina Allahumma biasma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Allah tunakuomba utumatiishe, utuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu, nguvu zetu, maadamu tuko katika uhai. Waj'alhu alwaritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana. Allah atupe warithi miongoni mwetu, na Allah tunakuomba pia tunusuru dhidi ya adui na utulipizie kisasi kwa mtu atakayetufanyia uadui. Wala tajal musibatana fi dinina, Allah usijalie musiba katika dini yetu, wala tajal dunya akbar hammina, usijalie dunia ndio ikawa hamu yetu kubwa, wala mablagha ilmina, wala dunia ikawa ndio fikra zetu zote ni duniani tukasahau akhira. Wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, Allah usimweke akawa juu yetu mtu ambaye hatupendi, hatuhurumii, hakuogopi, asiwe juu yetu Allah. Allahumma inna nas'aluka fi safari at-taqwa wal bir. Allah nakuomba katika safari yangu nipe ucha Mungu na wema, wa min al-amali ma tarda, unijalie nifanye vitendo ambavyo utakavyoviridhia. Allahumma hawwin safari watwi anni bu'da, watwi anni bu'da. Allah nakuomba uikunje safari yangu ya fupi na isiwe ndefu. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allah nakuomba wewe ndio rafiki katika safari yangu na unibakilie kwenye familia. Allahumma inna na'udhu bika min wa'athai safar. Allah unikinge na uchovu wa safari, wa kaabati al-manzar, na muonekano wa kutepeta, wa su'il munqalab, na nisirejei kurejea kubaya. Hiyo ni dua nimejiombea mbele ya hadhara yenu, huenda amini yenu akawa mtu ni makubuli kwenye dua yake, ikawa Allah ametukubalia kupitia yeye. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.